A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tunaendelea na darsa yetu ambayo leo tutaangalia ama tutasoma kitabu chetu Alqawaidul Fiqhiyya. Alqawaidul Fiqhiyya maana yake ni kanuni za kisheria. Kwa nini tumeleta kanuni hii ama kwa nini tumeleta darsa hii? Wanadamu wengi ama Waislamu wengi wamekuwa wako nyuma sana upande wa sheria, lakini mwisho ni kwamba kwa kutojua sheria ya dini watu wanapata madhara mengi na madhara makubwa kwa kutofahamu taratibu na sheria za dini yao ya Uislamu. Lakini kazi ya sheria ni kumuongoza mtu ili ayafanye yale ambayo Uislamu unataka, Mwenyezi Mungu ameamrisha, lakini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Na kutojua sheria kunampelekea Muislamu kupata madhara mengi na makubwa kwa sababu ya kutoifahamu na kuijua sheria. Nitatoa mfano hata katika masala ya kununua. Leo mtu anaweza akanunua kitu bila kujua ananunua kwa nani, na yule anamuuzia hamfahamu, lakini kwa kutojua sheria ananunua. Mfano, mtu aweza akatembezewa TV, akaja mtu akamwambia, bwana, mimi nina TV nyumbani kwangu nauza, lakini gharama ya TV hii dukani ni shilingi 1,200,000 mpaka 1.5 milioni na kuendelea. Lakini aweza akaja mtu akamwambia, mimi nauza TV na TV yangu hii nauza shilingi 400,000 tu, kwa sababu na shida, nauguliwa na mtu ambaye anaumwa, ni mwanangu ama mke wangu. Na yule bwana kwa kuingiwa tamaa, kwa kuwa TV ni kubwa, ina thamani, akaamua kwenda kununua TV nyumbani kwa mtu. Analipa shilingi 400,000, halafu anachukua TV anaondoka nayo. Bahati moja mbaya kwa kipindi kama hiki ambacho tulicho nacho, ni kipindi ambacho umeme unasumbua. Umekwenda kununua TV, baada ya kufika kwa kununua TV ukalipa gharama, umeme hakuna, ukaibeba TV ile ukapeleka nyumbani. Unafika nyumbani baadaye umeme unakuja, unaweka TV ile, unajikuta TV ni mbovu, umepata hasara. Ni kitu gani kimepelekea mpaka mtu apate hasara? Ni kwa sababu hajui sheria ya manunuzi. Na hilo ni dhara la kwanza. Lakini kuna uwezekano pia umekaa TV ile ni nzima, unaiangalia, ndani ya siku moja mbili polisi wameingia, wameukamata na wakidai bwana, TV hii unatumia ni mali ya wizi. Lakini mbaya zaidi, linaweza likaongezeka jambo lingine kubwa sana, ukaambiwa yule mwenye TV hii ameuawa. Kwa hiyo medhali mwenye TV ameuawa, lakini kidhibiti umekutwa nacho wewe, basi wewe utakuwa ni sababu ya kuwajibika kutuambia huyo aliyemuua yule mwenye TV. Kwa hiyo ndio maana tumeona kwamba walau tuweke darasa hizi za sheria ili Waislamu waweze kufahamu nini sheria inasema katika dini yetu ya Kiislamu. Lakini leo tutaangalia edha kanuni moja ama mbili ama tatu kulingana na muda wetu tuliokuwa nao. Kanuni yetu ya kwanza kisheria ndani ya kitabu chetu Alqawaidul Fiqhiyya inasema al-ishtighalu bighairi al-maqsudi i'radun 'anil maqsudi, kujishughulisha na lile ambalo halikukusudiwa katika wakati huo, tafsiri yake kisheria ni kulipuuza ama kulidharau lile ambalo limekusudiwa kwa mujibu wa sheria. Al-ishtighalu bighairi al-maqsudi i'radun 'anil maqsudi, kujishughulisha na lile ambalo halikukusudiwa ndani ya wakati huo, basi ni kulidharau ama kulipuuza lile ambalo limekusudiwa ndani ya wakati huo. Tatoa mfano. Mfano wa kwanza ni swala. Muislamu anaposikia adhana inatoka, tafsiri ya adhana ni wito kwamba muda wa swala umefika, anahitajiwa aende akaswali. Lakini unamkuta mtu adhana inatoka, yeye ndio kwanza anashughulika na kufua, ndio kwanza anacheza bao, ndio kwanza amekaa kwenye kijiwe cha kahawa. Tafsiri yake kisheria, swala baada ya kuswaliwa na ikapita muda wake, ama akakosa jamaa, basi anakuwa amejali kitu ambacho hakikusudiwa ndani ya muda huo, kwa sababu muda huu ni wa swala, kilichokusudiwa ni ibada ya swala, sio kufua. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu, adhana imetoka, jambo lolote ambalo yeye anashughulika nalo kwa wakati huo anatakiwa aliache mara moja na ashughulike na ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani swala ni amri ya Mungu. Mwenyezi Mungu anasema aqimu salah wa atu zaka, simamisheni swala na mtoe zaka. Kwa hiyo agizo la swala ni agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye anaacha ibada ya swala, anashughulika na mengine tofauti na swala kwa wakati huo, tafsiri yake ameipuuza swala ama ameidharau swala kwa sababu ya kile ambacho anachokifanya yeye kwa wakati huo. Al-ishtighalu bi ghairi al-maqsudi i'radun 'anil maqsudi, kujishughulisha na lile ambalo lisilokusudiwa ndani ya wakati huo ni kulipuuza lile ambalo lililokusudiwa kwa wakati huo. Mfano wa pili ni kula pia. Kula ni kitu muhimu sana, na tumejiwekea kanuni kwamba tunakula milo mitatu kwa siku. Asubuhi utakunywa chai, mchana utapata chakula cha mchana, lakini then utapata chakula cha jioni. Sasa bahati moja nzuri ama mbaya, umefikiwa na wageni nyumbani kwako. Wageni hawa wamekuja muda wa chakula saa 7, saa 8. Wewe ukaacha kuwapikia chakula, halafu ukaendelea na shughuli yako ya kufua mpaka saa 10, 11. Tafsiri yake inahesabika wewe ni mchoyo, kwa sababu umedharau muda wa kula. Na kama umedharau muda wa kula, pengine umeudharau muda wa kula baada ya kuona wageni wamekufikia nyumbani kwako, hivyo unahesabika wewe ni mchoyo. Lakini pia elimu, mfano wa tatu, elimu wakati wa utoto. Mtoto mdogo anapofikia umri wa kwenda shuleni, anatakiwa apelekwe shule akasome, ajifundishe dunia yake, lakini pia ajifundishe akhera yake. Lakini kitendo cha mzazi kuacha kumpeleka mwanawe shuleni, matokeo yake akampagaza beseni la vitumbua, mtoto akawa siku zote anatembea barabarani akiuza vitumbua badala ya kwenda shuleni. Huyu mzazi kwa mujibu wa sheria ameidharau elimu, kwa sababu huu muda wa mtoto huu ni muda wa kupata elimu, lakini mzazi ameidharau elimu kwa sababu ya kuuza vitumbua, mwanawe akauza vitumbua ili amletee fedha ndani yake. Kwa hiyo hii ni mifano ambayo ni mifano hai ambayo tunaiona katika jamii yetu ambayo inatuzunguka, watu wanashughulika na mambo kama haya. Kwa hiyo kuna maamrisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna makatazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kwamba ukiacha maamrisho ya Mwenyezi Mungu basi umedharau ya maamrisho ya Mungu. Lakini hata mfanyakazi, kiongozi wake wa kazini ametoa agizo kwamba unatakiwa ufanye jambo fulani, kwa wakati huo ukaacha kulifanya, hali ya kuwa umepata agizo la kufanya, basi tafsiri yake kwa mujibu wa sheria umedharau maagizo ama maelekezo ya kiongozi wako. Al-ishtighalu bighairi al-maqsudi i'radun 'anil maqsudi, kujishughulisha na lile ambalo lisilokusudiwa kwa wakati huo, basi utakuwa umelidharau lile jambo ambalo limekusudiwa ndani ya wakati huo. Kanuni yetu ya pili inasema almashghulu la yushghalu. Almashghulu la yushghalu, mtu yeyote mwenye kushughulishwa na jambo fulani hatakiwi kushughulishwa tena na jambo jingine kwa mujibu wa kanuni za kisheria. Mtu ambaye anashughulishwa na jambo hatakiwi tena kushughulishwa na jambo jingine. Mfano, kula. Umeingia mahala ama umepita mahala umekuta watu wanakula. Kwa mujibu wa sheria ya dini, midhali wanakula, wewe hutakiwi kuwashughulisha tena na hata na salamu. Usianze salamu alaikum, vipi hali zenu jamani, hamjambo, vipi hapa kuna habari gani? Uislamu unasema almashghulu la yushghalu, mwenye kushughulishwa na jambo fulani hashughulishwi na jambo jingine. Ukiwakuta watu wanakula, usiwashughulishe na salamu. Yawezekana yule uliyemsalimia akapata uzito wa kuitikia salamu, matokeo yake wewe utaghadhibika, utakasirika, lakini utamjadili huko uendako kwamba fulani anaringa, fulani anajiona, nimemsalimia hakuitika. Kumbe pengine wakati unamsalimia alikuwa na chakula mdomoni akashindwa kuitika, lakini matokeo yake umemtafsiri ndivyo sivyo. Hali ya kuwa yawezekana mtu kamkuta anasoma pengine Qur'ani na hivi, ama yuko mbele ya shekhe anasomeshwa, wewe usiwashughulishe tena salamu. Hawa wapo katika jambo jingine la kiibada linawashughulisha. Kwa kitendo cha wewe kuwashughulisha kingine ama tukio lingine, utakuwa umekosea kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Na yawezekana mathalan kupitia muonekano ukamkuta mtu labda amekaa ametulia mahala, lakini kadri unavyomsemesha unamuona kama huyu mtu amesafiri, hayupo hapa na mimi pamoja. Nikimzungumzisha anajibu tu, lakini kama hayuko sawa sawa, basi huyu atakuwa anashughulishwa. Kuna jambo ambalo linamshughulisha. Kwa hiyo wewe kuendelea tena kumshughulisha utakuwa hauko sawa, utakuwa unakosea kwa mujibu wa sheria. Kwa unatakiwa umwache, ili pengine kuna jambo ambalo linamshughulisha, atakapokaa sawa sawa, basi huenda mkaenda pamoja. Kwa hiyo almashghulu la yushghalu, mtu yoyote ambaye anashughulishwa na jambo fulani, basi hatakiwi tena kushughulishwa na jambo jingine kwa mujibu wa sheria. Kulingana na muda wetu tuliokuwa nao kwa leo, tumalizie kanuni hii ya tatu inayosema idha tazahamatil masalihu quddima a'laha wa idha tazahamatil mafasidu quddima akhafuha. Kanuni ya tatu ya sheria inasema idha tazahamatil masalihu, yatakaposongamana maslahi mawili, kwa maana mambo mawili yamekuijia kwa wakati mmoja na huwezi kuyachukua yote mawili ama huwezi kuyafanya yote mawili kwa wakati mmoja, basi quddima a'laha, unatakiwa ulichukua lile ambalo lina maslahi ya juu zaidi ya jingine. Nafikiri itakuwa nimeeleweka hapo. Idha tazahamatil masalihu quddima a'laha, yatakapokutana ama yatakapokuijia maslahi mawili kwa wakati mmoja na ukashindwa kuyatekeleza yote mawili kwa wakati mmoja, basi quddima a'laha, basi unatakiwa uchukue lile ambalo lina maslahi makubwa zaidi ya lile ambalo ni jingine, kwa sababu kuyashika yote pamoja kwa wakati mmoja inashindikana. Basi unatakiwa ushike moja. Unashika lipi? Quddima a'laha. Kanuni ya kisheria inasema Utachukua lile ambalo lina maslahi ya juu kuliko jambo jingine. Kwa mfano, vimekutana vitu viwili. Adhana inatoka na wakati huu unataka kutawadha. Nieleweke vizuri eh? Wakati huo huo mmoja adhana inatoka na wakati huo huo mmoja unashika udhu, unatawadha ili ukaswali. Kuitikia adhana wakati huo huo na kutawadha wakati huo huo, viwili hivi haviendi pamoja. Ni lazima uchukue kimoja, uache kimoja, hiki kimoja utakifanya baadaye. Kwa hiyo ni kipi ambacho kina maslahi zaidi ya kingine kati ya adhana na kutawadha? Utajikuta kwamba adhana, kuitikia adhana kutakuwa na maslahi zaidi kuliko kutawadha, japo vyote viwili vina thawabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huu ni wakati wa adhana, muda wa swala wa iqama bado. Kwa hiyo itakubidi uache kutawadha, uitikie kwanza adhana ili upate ujira wa kuitikia adhana, na baada ya hapo itabidi sasa utawadhe ili uingie msikitini usubiri iqama. Idha tazahamatil masalihu quddima a'laha, yatakapokutana mambo mawili na yote yana maslahi, ikashindikana kuyashika yote kwa pamoja, basi cha msingi kwa mujibu wa sheria utakichukua kimoja ambacho kina thawabu zaidi kuliko kile kingine. Baada ya hapo sasa ukimaliza hiki unachukua na kile kingine, unajikuta vyote viwili umevifanya na thawabu zote umezipata. Thawabu za kuitikia adhana umepata, lakini pia thawabu ya kutawadha pia umepata kwa ajili ya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano pili, kazi na kusoma. Wewe huna ilmu, lakini bahati nzuri ukapata kazi. Ndugu yako mmoja yuko serikalini akakwambia, bwana, mimi nitakufanyia mipango upate kazi, hata kama huna elimu utasoma, utafanya kazi. Na kweli amekufanyia mipango na ukaitwa kufanya kazi. Lakini wakati umeitwa kwenda kufanya kazi, hapo hapo amepatikana mfadhili wa kukusomesha. Pengine ulishindwa kusoma kwa sababu huna ada, wazazi wana hali sio nzuri. Sasa ajira imepatikana na mfadhili amepatikana ili akakusomesha. Sheria inatuambia idha tazahamatil masalihu quddima a'laha, yanapotokea maslahi mawili kwa wakati mmoja, tunatakiwa tuchague moja, lile ambalo lina maslahi makubwa zaidi ya jingine. Kwa mujibu wa sheria hapa, itabidi uache kufanya kazi uende ukasome, kwa sababu kusoma kuna maslahi zaidi kuliko hiyo kazi unakwenda kufanya ambayo huna ujuzi nayo. Hali kadhalika umetafutiwa mchumba unataka uoe, mchumba katafutwa, fedha imepatikana ya kuoa, hapo hapo imepatikana mtu wa kusomesha ukapata ilmu. Sheria inasema idha tazahamatil masalihu quddima a'laha, yakikutana maslahi mawili kwa wakati mmoja, basi unatakiwa uangalie lile ambalo lina maslahi ya juu zaidi ndilo likamate hilo kuliko lile ambalo lina maslahi ya chini. Kwa hiyo imejitokeza hali ya kuoa, hapo hapo imejitokeza kusoma, basi ni bora usitishe kusoma, uende usitishe kuoa ili ukasome ukapate ilmu, na ilmu ile itasaidia sana pengine hata katika swala zima la ndoa yako. Kanuni inamalizia kusema wa idha tazahamatil mafasidu quddima akhafuha, na yanapojitokeza maharibiko mawili ama yakijitokeza madhara mawili, madhara haya ukashindwa kuyapokea kwa wakati mmoja, basi quddima akhafuha, sheria inakutaka uangalie lile ambalo ni jepesi zaidi kwa jingine, hilo ndilo likamate. Tatoa mfano mmoja.
au miwili au mitatu. Mfano, imejitokeza njaa na kuchoka. Imejitokeza njaa na kuchoka. Wakati huu umetoka shambani, umechoka sana, lakini wakati huo huo una njaa sana. Je, utakapofika nyumbani utapika ule ama utaacha kula kwa sababu umechoka? Kanuni inasema wa idha tazahamatil mafasidu quddima akhafuha, yatakapojitokeza madhara mawili kwa wakati mmoja, angalia lile dhara ambalo ni jepesi kwako. Kuchoka ni madhara, lakini njaa pia ni madhara, na yote haya mawili ni madhara, lakini quddima akhafuha, unatakiwa uangalie dhara lenye wepesi kwako, ndilo hilo ambalo ulikamate. Tayari imekutana njaa, lakini pia imekutana na kuchoka. Umechoka, umetoka shamba, umetoka kazini. Je, upande kitandani ulale kwa sababu umechoka, ama inabidi upike ule? Kwa hiyo sheria inakwambia kudima akhafuha. Utaona kwamba dhara la njaa ni kubwa zaidi, ni baya zaidi kuliko dhara la kuchoka. Kwa cha msingi itabidi upike chakula ule, na baada ya kula pengine ukapata nguvu ukaoga na mambo mengine yakakaa vizuri. Mfano wa pili, maumivu ya dawa na maradhi vimekutana. Kwa mfano, unaumwa, daktari ameandika kwamba unatakiwa uchomwe sindano, mguu wako una shida, na hapo hapo ukahofu kuchoma sindano kwa sababu sindano inauma. Ukiacha kuchoma sindano, mguu unaoza, unaharibika na unakatwa. Kipi cha kufanya hapa? Cha kufanya ni bora ukubali kuchoma sindano ili mguu ubaki kwa salama. Wa idha tazahamat almafasidu quddima akhafuha, madhara mawili yakijitokeza, basi unatakiwa uangalie dhara jepesi zaidi. Madhara ya kukatwa mguu ni makubwa mno kuliko madhara ya kuchoma sindano ili mguu upone. Lakini vile vile hata kwenye masala ya kupiga kura, kuna watu leo Waislamu na wanajiita wanaharakati. Unakuta Muislamu leo anasema mimi siwezi kwenda kupiga kura kwa sababu tunayekwenda kumchagua si Muislamu. Tunakwenda kumchagua si Muislamu. Tunaangalia hapa kwenda kumchagua ambaye si Muislamu na kuacha kwenda kuchagua kabisa ili wakachaguane wenyewe, kipi bora? Utagundua kwamba ni bora kwenda kuchagua. Yawezekana kule kwenda kuchagua utampata walau mwenye afadhali zaidi kuliko usingekwenda kuchagua. Wa idha tazahamat almafasidu quddima akhafuha, yatakapo kutana madhara mawili, lazima uangalie lile ambalo lina maslahi zaidi, lina nafuu zaidi kuliko jingine. Haiwezekani ukasema mimi siendi kupiga kura kwa sababu yule tunamchagua si Muislamu. Sawa, tunakubali. Lakini je, unapoacha kupiga kura wakaenda kujichagua wenyewe, unasemaje matokeo yake? Kwa hiyo ndugu zangu, tufuate sheria. Kwa kufuata sheria, mwanadamu ataishi vizuri, ataishi kwa amani na ataishi kwa uhakika, kwa sababu anachokifanya kimo ndani ya mujibu wa sheria. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuona haki kama hii ni haki tuifuate, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuona batili kwamba hii ni batili, lakini pia atupe uwezo wa kuepukana na batili hiyo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.